Allah amewakirimu wanadamu, hatuna ruhusa ya kukosea heshima mwanadamu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam mkutano wake mkubwa aliokuwa nao na masahaba, akiwa katika Hajjat alwida, akiwa katika Arafa, amesimama mbele ya waumini akawazungumzisha, akawaambia vitu vitatu vya mtu usiguse mwanadamu wewe, vitu vitatu usikaribie: damuhu wa maluhu wa irdhuhu, damu yake, mali yake, heshima yake. Kila mwanadamu ana haki ya kuheshimu. Usimharibie mtu jina lake, ukamsingizia amenirep, amenibaka, amenidhulumu, ukampakizia maneno mabaya na majina mabaya, bali hauna ruhusa kumharibia mtu jina lake. Watukufu wa Islam, katika social media watu huharibiana majina, fulani amenibia, fulani ni muongo, fulani ni kadha, bali imefika level fulani amenirep, na watu wanaamka na kuwasha moto, na kila mmoja anamsupport, wengine kusupport msichana, wengine kusupport kijana. Na Allah ametupatia mwongozo katika Qur'ani. Inapokuja habari za fitna, Allah asemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, ikiwa we ni mu'min, sikiza mwongozo kutoka Allah. Kama we si mu'min, mwongozo huu haikufai. Lakini kama we ni mu'min, mwongozo tunaopewa na Allah tunapopata habari tufanye nini? Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalati. Allah asema, enyi mlioamini, mkiletewa habari yoyote, fatabayyanu, emu bainisheni, hii ni kweli ni uongo. Don't start taking sides. Hauna information. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Katika neema ambayo Allah aliyotujalia ni kwamba wanadamu wanapokuja duniani wanakuja hawana tone ya madhambi, wakuja hauna hata doti ya madhambi. Ni wewe sasa ukitaka ujichafulie, lakini mwanadamu akija hapa duniani wawa ni mtu msafi. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam katufundisha baadhi ya vitendo tukiyafanya tutarudi kana kwamba tumezaliwa upya, kwa sababu anayezaliwa mpya hana tone hata dhambi. Mathalan, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummu. Anaenda kufanya hija, akachunga hija yake, asifanye makosa, akaepukana na madhambi makubwa kwa madogo, akawa ni mwenye kustahimilia, habishani na watu katika haji, akachunga hiyo ibada yake, rajaa kayaumi waladathu ummu, tarudi kana kwamba amezaliwa upya. Katika neema ambayo Allah amejalia ni kwamba kuna baadhi ya vitendo pia yakikupata utarudi na hauna hata doa, kana kwamba umezaliwa mpya. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ibtala almu'minu, mu'min hupewa mtihani hapa duniani, fi nafsi wa ahli wa mali. Mu'min hupewa mtihani hapa duniani katika nafsi yake, apata dhiki, apata maradhi katika watoto.